Kwa majina naitwa Charles Boy, ni mhandisi wa maji kutoka ofisi ya meneja wa RUWASA wilaya ya Lushoto, na nipo hapa kwa niaba ya meneja wa RUWASA wilaya ya Lushoto. Kwa kipindi cha awamu ya Dr. Samia Suluhu Hassan tumepokea zaidi ya bilioni 14 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maji iliyo katika halmashauri zetu mbili, yani halmashauri ya Bumbuli na halmashauri ya wilaya ya Lushoto yenye majimbo matatu ambayo ni jimbo la Bumbuli, jimbo la Lushoto mjini na jimbo la Mlalo. Kwa kipindi chote cha sasa cha Dr. Samia Suluhu Hassan tulikuwa na takriban ya miradi 14 ambayo miradi hiyo ndio imetumika kuongeza asilimia ya upatikanaji wa maji katika wilaya yetu, kwani kabla ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan tulikuwa na upatikanaji wa maji kwa asilimia 55 upande wa vijijini, na mpaka sasa tuna upatikanaji wa maji asilimia 65. Na kwa kadri miradi inavyoendelea kutekelezwa kupitia fedha hizi alizozitoa Mheshimiwa Suluhu Hassan, tunatarajia ukamilishaji wa miradi hii itapelekea upatikanaji wa maji kwa asilimia 85 katika majimbo yote matatu ndani ya wilaya ya Lushoto. Katika kipindi cha Mama Samia tulikuwa na miradi kadhaa ambayo imetekelezwa na kukamilika. Tulikuwa na mradi wa maji Maezangulu ambao umetekelezwa na kukamilika. Tulikuwa na mradi wa maji Vuga ambao nao umetekelezwa na kukamilika. Tulikuwa na mradi wa maji Soni nao umetekelezwa na kukamilika. Miradi yote hiyo ipo upande wa halmashauri ya Bumbuli. Lakini katika halmashauri ya Lushoto tulikuwa na miradi ya maji Shume Manoro Madala ambao nao umetekelezwa na umekamilika. Tulikuwa na mradi wa maji Manoro ambao umetekelezwa na kukamilika. Na mpaka sasa tunaendelea na utekelezaji wa miradi mikubwa mitano yenye takribani ya bilioni 10. Mradi mmojawapo ni mradi huu wa maji Magamba ambao una takribani ya shilingi bilioni 1.8, na ukikamilika mradi huu utahudumia wananchi wapatao 30,835 katika mji wetu wa Lushoto. Sambamba na mradi huu tuna mradi wa maji Mkundi Ambalu na Mtae ambao una takribani ya shilingi milioni 787 na unatarajia kuhudumia wananchi wapatao 785. Hivyo miradi yote hii ikikamilika, tunatarajia mpaka kufikia mwaka 2025 tunatarajia kuwa tumefikia wananchi zaidi ya 235,000 katika wilaya yetu ya Lushoto. Hivyo kupelekea asilimia ya upatikanaji wa maji katika wilaya yetu kutoka asilimia 65 tulionayo kwa sasa mpaka asilimia 85. Hivyo kwa niaba ya meneja wa RUWASA wa Lushoto tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa fedha alizozileta katika wilaya yetu ya Lushoto, hususan kupitia wizara yetu ya maji. Hivyo tunamshukuru sana na tunaahidi kwa fedha hizi kuzisimamia kwa namna yoyote ile ili iweze kutumika kuwanufaisha wananchi katika wilaya yetu ya Lushoto. Asilimia kubwa katika wilaya yetu ya Lushoto tunatumia maji mtiririko. Vyanzo vyetu vingi vya maji vinatumia maji mtiririko, japo kuna baadhi ya maeneo machache ambayo tunalazimika kuchimba visima virefu ili tuweze kuwafikia wananchi. Maeneo ambayo tuna uhaba wa vyanzo vya mtiririko ni hususan maeneo ya Kwekanga, maeneo ya Mlola. Maeneo haya ni maeneo ambayo hayana kabisa vyanzo vya maji ya mtiririko. Lakini asilimia kubwa, tuseme naweza kusema asilimia 90 ya maeneo mengi ya Lushoto tunatumia vyanzo mtiririko. Mpango wa RUWASA tulionao kuhakikisha kwamba tunavilinda vyanzo vyetu vya maji ya mtiririko, tumekuwa na utaratibu wa kuwasiliana na watu wa bonde kuweka beacon katika mipaka yote yenye maji ya mtiririko. Tumekuwa tukiweka mabango ya kuonyesha hifadhi ya eneo la chanzo, na zoezi hilo ni endelevu. Tumefanya hivyo kwenye chanzo hichi, tumefanya hivyo kwenye chanzo cha mradi wa maji Maezangulu upande wa Bumbuli, tumefanya hivyo kwenye chanzo cha mradi wa maji Shume Manoro Madala, tumefanya hivyo kwenye mradi wa maji Kivingo, na zoezi hili ni endelevu. Hivyo tunawaasa wananchi wote ndani ya wilaya yetu ya Lushoto kuendelea kulinda na kuvilinda vyanzo vyetu, kwani maji ni rasilimali ya wote. Hivyo tuendelee kuvilinda, na sisi kama RUWASA hatutokoma, tuendelea kutoa elimu kwa wananchi wote ndani ya wilaya yetu kuhakikisha kwamba vyanzo hivi vinakuwa ni endelevu kwa vizazi vijavyo.
Sababu 1095 za Samia.
Sababu 1095 za Samia.